Na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Huduma yetu ya pili tuliyoanza wakati tunaanza tu kanisa ilikuwa ni huduma ya hospitali. Na Mungu alituita kama specialists wa watu wanaosumbuliwa na saratani. Ni ajabu, lakini ilikuwa sio uchaguzi wetu. Lakini Bwana alitutazamisha Ocean Road na tukawafuata watoto wenye saratani kule Muhimbili, na tunakumbuka miujiza mingi katika miaka yote ambayo Mungu ametenda kwa watu wake kwa utukufu wa jina lake. Sasa pamoja nasi asubuhi ya leo ni Merina, na yeye amekuja, alikuwa ni mgonjwa, tulimfahamu Ocean Road, lakini sasa ni mtumishi wa Mungu. Merina, karibu wasalimie watu wa Mungu. Sasa ni kijana, kwa hiyo atafupisha karibu tu, simama huku juu ili uonekane vizuri. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu, na huwa nasema mimi kanisani kwa kawaida, kabla hujafanya shukrani kwa Mungu, hebu jitizame afu angalia unashukuru kwa ajili ya nini, ili shukrani zako zitoke kwenye kina cha moyo wako. Merina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki kwa kunileta hapa tena siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki. Pokeeni kwa sababu ni baraka zinazotoka katika moyo wangu, na Mungu ana sababu ya kunileta mahali hapa tena wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mwaka 2014 nilipoanza kuumwa, na 2015 nikagundulika kwamba nina kansa ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mgonjwa Ocean Road. Nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawana tumaini la kupona, lakini Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia sauti za watu kwa sababu hili ni kanisa la vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amenipa siku za kuishi. Piga mahesabu tangu 2015 mpaka leo ni miaka mingapi? Najiita a living testimony. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katibu wa kanisa hili kama sikosei ndiye ambaye alitafsiri siku hiyo wakati Mungu ananitendea muujiza. Alikuwa ni mhubiri mmoja, alikuja akasema, wewe binti baki, nikabaki. Na siku hiyo ndipo ambapo Mungu alinitendea jambo kubwa ambalo leo limenisababisha mimi niko hai. Ninamtukuza sana Mungu kwa mambo mengi ambayo ameyatenda kwenye maisha yangu katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Mmesema mmeanza huduma hii 2013. Mimi nilikuwepo 2015. Ina maana mkiwa na miaka mitatu Mungu aliandaa huduma hii kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natokea mkoa wa Kilimanjaro. Ningewezaje kufikiwa si kama msingeanzisha huduma hii? Mungu wa mbinguni awabariki. Siku za kuishi tunapewa na Mungu, lakini haziwezi kupatikana kama watu wenye maono hawawezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenisaidia. Nilikuja kama mgonjwa, lakini leo nimesimama hapa kama mtu ambaye ameheshimishwa na kuletwa hapa ili tu kusema kwamba Mungu amesaidia. Je, muoni kama ni jambo mmefanya? Moyo wangu umejaa shukrani. Siwezi kusema ila Mungu amenisaidia jamani. Kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu, kama sio Mungu aliyetushika kwa mkono wake, kama sio yeye aliyetuhurumia, kama Mungu angeangalia wenye haki peke yao. Oh Yesu, asante. Kama Mungu angeangalia wenye haki tu peke yake, wengine tusingekuwa hai leo, lakini Mungu ametusaidia. Nilisoma kwenye Biblia nikajitafakari, nikasema Mungu alinichaguaje mimi kupona katikati ya walio wengi? Neno la Mungu linasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi. Mungu alinichagua nikiwa mwenye dhambi na akanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniponya na magonjwa ya kutisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki kwa huduma hii. Siwezi kusahau DIC. Siwezi kusahau hapa. Na nimeshangaa sana ambavyo mmefanya bidii kunileta mahali hapa. Nisiseme maneno mengi, ila baraka hizi zinatoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Kama ambavyo mlifanya kwangu, Mungu akakumbuke sadaka zenu. Isiishie kwenu, bali kwenye vizazi vyenu. Kama ambavyo Mungu anakumbuka kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Unapo sadaka uliotoa kwa ajili yangu, Mungu akakumbuke. Mchungaji anasema kwamba wakati huo walikuwa hatumtegemezi, bali yeye ndo anatutegemeza. Nakumbuka matunda mliokuwa mkitupa. Nakumbuka maji mliokuwa mnatupa. Nakumbuka, sijasahau. Nakumbuka mlivyokuwa mnatujali, mnakuja kututia moyo. Wengine tulikimbiwa hata na ndugu zetu, tulikuwa hatuna yoyote, maana walijua tutakufa. Lakini leo tuko hai. Sio kwamba Dar es Salaam sina ndugu, lakini sijafikia kwa ndugu yangu yoyote. Hata sasa nina ndugu zangu kabisa waliozaliwa tumbo moja na baba yangu, lakini Kristo aliyetuunganisha ametufanya kuwa ndugu. Damu ya Yesu inanena mema jamani. Asanteni kwa upendo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wake. Wapendwa watu wa Mungu, kukumbuka umri wa huduma ni jambo jema, lakini vizuri zaidi kuelewa kila wakati kwamba Mungu anazungumza na sisi akitutuma, kwa sababu bado kungali mchana. Wakati ule tulikuwa tuko wachache, wagonjwa walikuwa ni wengi kuliko sisi. Bado tulikuwa tunawapelekea gari, wanakuja kanisani, alafu tunakaa nao, tunakula nao, tunawapa labda maji na matunda kidogo. Na waliokuwa wanachanga ni wanafunzi wa vyuo ndio walikuwa wanatoa hela zao. Na hata vijana wangu walikuwa kazini ndio walikuwa wamemaliza vyuo hawana kazi, lakini walikuwa wanatafuta chochote walichonacho, walikuwa wanachanga. Hili linawezekana na tunaweza tukafanya kwa nguvu zaidi kama kanisa, maana bado tunaendelea kukua, na nazungumzia kanisa kama kanisa, sio tu kanisa la mahali pamoja kama hivi. Na wakati ule tuliona wengi Mungu akiwasaidia, wengine hawakupona, lakini walituambia kwa ujasiri, tuko tayari kwenda kwa Bwana. Kwa hivyo mshangilie Bwana. Na asubuhi ya leo, kwa sababu nia yetu kwa kweli ni kumshukuru Mungu na kukumbuka baadhi ya mambo mengine yanayofanyika hapa, hata mimi nashangaa. Sasa tutawasikiliza watu kutoka katika zile huduma ambazo tumekuwa tukizifanya ili waweze kutuambia chochote. Na niseme tu kwamba hatukuandaa. Hata inawezekana wengine hawajui kwamba watasimama sasa hivi kulisalimia kanisa. Huduma yetu ya kwanza kabisa tuliyoanza nayo ilikuwa ni huduma ya wanafunzi wa vyuo. Tulikuwa na mzigo sana kwa sababu mchungaji kiongozi wakati huo nilikuwa bado nafundisha chuo kikuu, hata sasa bado nafundisha, na kwa hiyo nilikuwa najua hali zilizokuwa, lakini Mungu aliweka mzigo kunionyesha, kuniangaliza watoto kwamba hawa sio watoto, hawa ni viongozi wa kesho. Kama msipowafikia wakiwa bado chuoni, hamtakuwa na viongozi kesho sehemu zile mnazotarajia. Na kwa hiyo kwa kweli tulitoka mbali sana, na leo nina wengi, karibu viongozi wangu wote walianza wakiwa ni wanafunzi hapa, sasa hivi wanamtumikia Mungu kwa nguvu kubwa sana. Lakini miongoni mwao tunaye mchungaji, sasa ni mchungaji wa kanisa la TAG katika mkoa wa Manyara. Yeye ni mtoto wa Kimasai. Siku ya kwanza ya ibada tulipomaliza, alikuja akaniomba niwe mchungaji wake, na tukapiga naye picha na mke wangu, na tunayo ile picha mpaka leo Samuel. Na siku moja nilimuuliza kwamba habari za shule, akaniambia ni nzuri mchungaji. Nikamwambia, nikaanza kumuuliza, kumdadisi. Badala ya kunijibu alitokwa na machozi. Nikamuuliza kwa nini, kwa sababu ilikuwa ni mazungumzo ya kawaida. Akaniambia, mchungaji, sijawahi kuulizwa na mtu yoyote kuhusu shule yangu, hata kule kwenye familia ninakotoka. Nimepigana peke yangu maisha yangu yote, na sasa wakati yuko chuo kikuu, ilikuwa ni muujiza wa Mungu. Tumkaribishe Samuel Oloije, sasa ni baba mwenye mke na watoto watatu, aje atusalimie, na labda atakuwa na neno moja, dakika moja tu ya kuzungumza Kusema juu ya huyu Mungu tunayemshukuru leo. Mke wa Samuel Happy, hebu njoo pamoja na watoto. Kwa wale ambao mlisoma pamoja na Samuel, ili muone kwamba Samuel sasa amekuwa sio Samuel yule tuliyemzoea, amekuwa sana mke na watoto. Unasema baba, wajukuu njooni hapa, njooni hapa. Amen. Mimi ndio mara ya kwanza ninawaona wajukuu, lakini mke wangu alikuwa na neema ya kutembelea kule kijijini waliko. Karibu sana. Amen, amen. Mchungaji, naomba tafadhali.
Amen. Bwana apewe sifa. Na kusalimu kupitia jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kama ambavyo nimetangulia kutambulishwa. Mimi kwa sasa ni mchungaji, ninaitwa Samuel Oloije Parsayato, ni mwenyeji wa Arusha kutoka Lake Natron, kwa maana mahali nilikozaliwa. Lakini kwa sasa kwa neema ya Mungu baadaye, mara baada ya masomo ya chuo, Mungu alitusaidia tukapata kuwepo huko mkoa wa Manyara, na tulienda kule hatukuwa na watoto bado ilikuwa. Kwa hiyo huko Manyara Mungu akatupa watoto na tulipitia mambo mengi, lakini kwa ajili ya wakati pia nitashuhudia kwa sababu na mambo mengi nilipitia, kama baada ya kutoka Dar es Salaam hapa, kama ambavyo mchungaji amesema kwa ufupi mno, na mimi nitajitahidi kusema kwa ufupi ili nisiwe kikwazo. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu amenifanyia, amenisaidia toka nimjue na kumtambua mzee huyu mtumishi wa Mungu Pastor Ray. Nakumbuka juzi nilikuwa naangalia diary yangu tarehe 20 mwezi wa 4 2013, na nakutana na jina la Mkama Titus daktari. Nikakumbuka ilikuwa ni sherehe ya kwanza. Ilikuwa ni sherehe ya kwanza na tulikuwepo pale, hatuelewi sana, lakini baadaye nilipitia changamoto nyingi chuoni sana. Nakumbuka jagi langu lililoungua, pastor ananipigia ananiambia sasa tufanye nini? Nikamwambia pastor usininunulie, nitarudia tena itapata shida. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 mno ambayo Mungu amenifanyia nikiwa chuoni, na kanisa limekuwa sehemu ya pekee sana katika maisha yangu, sawa na mchungaji alivyotangulia kusema. Bwana asifiwe. Naomba nitoe tu ushuhuda wangu hasa upande wa nilipougua. Niliugua ugonjwa wa hepatitis B kama wengine mtakumbuka, 2019 mwezi wa 12 hivi, 11 kuelekea 12 nilikuja huku. Wakati ule tuko NIC ghorofa ya 8, nakumbuka ilikuwepo, na kama mtakumbuka wengine watakuwa wamesahau sababu ni muda mrefu. Nilikuwa na gongo au fimbo kubwa, sikuwa naweza kutembea kwa miguu yote miwili. Kama wengine watakumbuka kina rafiki yangu Devi Huseni, dada Upendo Male, wote wale pastor akawalika akamwambia njooni muombeni Oloije, wote akaita wale wenzangu ambao nilisoma nao chuo, na nikawaambia kwamba mimi siogopi, na ni kweli siogopi, hata na sasa siogopi. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwamba inaweza ikaniteketeza kama Mungu hajaruhusu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikanitia moyo sana kwamba nilipofika Muhimbili pata usumbufu mwingi kwenye vipimo na mambo mengi na discouragement kwamba hii ugonjwa haina tiba na ni kufa tu. Nilipoangalia statistics za ugonjwa, 6 years for survival, ni miezi 6 tu kuishi. Pastor, nilikuwa na watu watatu kijijini ambao tayari ugonjwa huu mbele ya macho yangu imewaua nikiwaona. Watu watatu waliofariki kabisa nawaona kwa macho yangu ya mwili na nyama, wanaondoka hivi nawaona. Nikaangalia, lakini moyo wangu wakati wote, nakumbuka 2007 niliwahi kuomba, sijui kama Mungu aliwahi kujua kwamba nitakuja niugue ugonjwa usiokuwa na tiba duniani. Nakumbuka 2007 nikiwa sekondari nilimwambia Mungu kwa naomba maombi yangu fulani, Mungu, Roho wa Mungu aliniongoza kwamba Mungu niepushe na kila ugonjwa usio na tiba na hata ile yenye tiba. Wakati nakumbuka haya mambo yote, nikamwambia Mungu, kumbuka kule nyuma tulikotokea, na jambo hili isiyo ndio inaweza kutamatisha maisha yangu na utoto huu, kiwango hichi, umri huu mdogo mbichi kiasi hii, niondoke, nikumbuke. Neno la pili nikamwambia Mungu, kumbuka ulisema ukimheshimu baba yako na mama yako una kiwango cha maisha kinaongezwa.
Ikumbuke, nilimwambia ikumbuke, nifanyie fadhili tu niendelee kuishi. Nayo mwaka wa 4 sasa ninaishi, ninatembea, ninafanya vizuri. Namuona Mungu kila wakati, kila saa akinisaidia, akinipigania. Naona kila siku mambo mema, nikibukutwa na machozi ya furaha kwa ajili ya Kristo Yesu. Huyu amekuwa mzuri sana katika maisha yangu tangu nijue upendo wa Kristo umenifanyia mambo mengi ya ajabu. Kipindi kile kilikuwa ni kigumu sana, kigumu mno. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Nakumbuka niliporudi kutoka hospitalini, mke wangu kuna maneno aliongea magumu. Nikimwangalia machozi yanamdondoka. Maana alikuwa anaangalia kama pengine ndio mwisho wa maisha imeisha. Lakini akaongea akasema, hapana, sio kweli. Ingawaje nilijitia moyo sana wakati mwingi. Lakini baadaye alipoongea vile ikanishusha tena kidogo. Lakini Mungu amekuwa mwema sana. Alipoongea namna ile, nikawapigia, nikawaambia tusiogope, Mungu ni mwaminifu. Sikujua haya kama ingelitokea, lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, tusiwe na wasiwasi, kwa sababu yeye ni mwaminifu na tutafanya vizuri na tutaendelea vizuri. Nakumbuka mwaka ule ule 2019 nikiwa Dar es Salaam kutoka hospitali ya Muhimbili, Mchungaji Panga Nicodemus wa kanisa la TAG, wakati ule sikuwepo TAG kama utakumbuka, lakini nalizaliwa TAG kama ambavyo niliwahi kusema. Nipo huku, ananiambia uko wapi? Tayari Mungu anaongea naye kwa ajili ya mwito wangu. Ananipigia nikiwa huku Dar es Salaam, sijatoka, ananiambia Oloije uko wapi? Najisikia kukuona. Nikamwambia pasa niko safarini. Sikumueleza habari ya kuugua kwangu. Mimi katika maisha yangu nilimwambia Mungu, sitaki nimwangalie baba yangu aliyenizaa, sitaki nimwangalie mama yangu, sitaki nimwangalie mtu yeyote. Nataka nikuangalie wewe ambaye kila kitu ipo na ni wewe umefanya na itaisha kwa wewe. Sitaki kuweka tumaini langu kwa mtu yeyote. Nitakapoenda, naomba uwe na mimi nyakati na siku zote. Kwa sikuwa naogopa, hata wakati naugua, sikuwa natafuta sana mtu. Najua yuko Mungu ambaye nikimwambia tu yeye hana mipaka, atanitokezea, atanisaidia. Pastor ananipigia, nikamwambia mchungaji, niko mbali. Niko mbali. Nilipofika kule, akaja akanunua eneo, kiwanja ekari moja. Kanisa ndio inaanza, baadaye nikasafiri Arusha. Bado hatujaelewana vizuri, sielewi yanayofanyika, ingawaje nafupisha. Na baadaye mwishoni kabisa nikamwomba Mungu sana kwamba Mungu nisaidie nisikosee, maana kukosea huwezi kurudi nyuma tena. Mungu akanipa amani nzuri, nikaanza kazi yake na tunaendelea. Sasa hivi pamoja na watoto tuko karibia 62. Kama ambavyo pastor amekuwa wa pekee sana na ametuathiri kwa mambo mengi mengi. Na wakati napata chai asubuhi nakumbuka Pasaka tulikuwa na supu, kanisa zima lilikuwa na supu na chakula cha mchana wakati wa Pasaka. Kwa hiyo ile namna imeniathiri. Nakumbuka sana zile tabia ya kula pamoja wakati ule. Nitoka wakati ule ikakaa kwenye moyo wangu, nikasema this is a life to live. This is a life to live. Hii ni maisha ya kuishi na watu wengine. Na kweli siku ya kwanza mwezi wa 12 mwaka jana tulianza, watu hawakuitikia. Mwaka huu wakati wa Pasaka walikuja watu wageni kutoka dini tofauti tofauti ambayo si ya Ukristo. Kwa hiyo tukajisikia vizuri sana sana, tukakumbuka mtumishi wa Mungu sawa na alivyofanikiwa kwamba nilimkuta ili aniwekee yale ambayo yanifaa nisaidie katika mwendo wangu wa kutumika duniani. Mungu akubariki. Nimkaribishe mke wangu atusalimie na ubarikiwe sana na Bwana. Bwana amenisaidia, amenipigania kwa kweli. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Happy Lembukoti, nimeokoka na mpenda Yesu. Tuwe waaminifu kwa Mungu. Amina.
Amen, amen, amen. Basi tumshangilie Bwana Oloije anapoenda kukaa.